Sasa ndugu yangu Muislamu, tahadhari, usibebwe tu na mkumbo wa watu ukachukuliwa tu kwa sababu kuna watu fulani na watu fulani umewatazama. Angalia, je, haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe uliza tu, hii hadhara kama hii, mwasema hadhara hii ina kheri, watu wamekaa wasoma Qur'ani, wanasoma tawassuli na kuomba dua, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaimbwa nyimbo za kumsifu, tufurahika, twala chakula, twapeana waadhi. Uliza, je, sura hii na mwenendo huu ulikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi ndio maana ya falyafrahu, ndio hii. Watakutajia mambo mengi, oh, mafeni mbona yakuwepo, mbona hakukuwa na ndege, mbona hakukuwa na YouTube, mbona hakukuwa na TikTok. Ukijana wazimu wa hali ya juu. Sisi tunazungumza jambo la dini, wao wanang'ang'ania vitu ambavyo si dini. Mbona msikiti haukuwa na makapeti? Jamaa, sisi hatuzungumzi kula, tunazungumza dini. Hili jambo kaliweka Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii swala yaswaliwa hivi, tutauliza hivyo. Je, saumu hii yafungwa hivi kwa wakati huu? Je, hivi ndivyo anavyoswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hivi ndivyo anavyodhukuriwa Allah? Twauliza hivyo. Hatuzungumzii je ubwabwa waliwa hivi, hatuzungumzi jambo hilo.